Haya, mbali tu ya mdomo kuna sauti. Nataka tusikie sauti yako. Unafahamu daktari anayemwakilisha Yesu hapa? Haleluya. Na ndo maana mmoja wa madaktari wametoa ruksa kwamba hospitali yetu haijagi, hainaga foleni, maanake inafanya kazi 24. Amesema daktari mmoja mwakilishi wa Yesu alisema piga hata kama simu ni usiku. Amina. Alafu sijali kama unaweza ukapiga simu hospitali ya Mount Meru alafu ukaambiwa hapa umepiga hospitali ya Mount Meru sasa hapo ulipotumia paracetamol, lakini unapopiga katika madaktari wanayemwakilisha Yesu anakuambia hapo uliposhika mahali panapouma, alafu dozi inakuja hapo hapo, anamwakilisha Yesu. Sema amen. Wow. Na ukienda hospitali kuna madaktari aina mbili. Daktari kutoka ndani haanzi kukuambia ndugu yangu unakufa, uwi unakufa, unakufa, hey, umebaki tu pua. Hey. Daktari pro, yani daktari kabisa hawezi kukuambia hivyo, ndugu yangu utapona tu, hata kama umebaki sikio utapona. Wewe hauumwi, walikuwepo wagonjwa washakula kucha. Daktari anayemwakilisha Yesu hajawahi kusema hivyo. Anasema simu yako ina salio, kama haina anakutwangia. Anakuambia hapo hapo ulipopiga goti lako katika jina la Yesu. Anamshusha mzima mzima kamanda wa vita. Anafanya mambo. Haleluya! Kazi yako kumwamini daktari anayemwakilisha Yesu mahali hapa. Manake usipomwamini Yesu hawezi kukutendea, kwa sababu yupo daktari juu na hapo hapo daktari anamwakilisha Yesu yupo hapo. Daktari huyu anasema njooni kwenye maombi mnazingua. Hautapona, utabaki tu unatembea mzima, lakini roho sio salama. Ukitaka roho yako iwe salama, ungana na daktari anayemwakilisha Yesu mahali hapa. Oh, haleluya! Ni kama naona watu maelfu mbele yangu. Wewe usipoitika malaika unaitika mbinguni. Nasema tuungane na malaika mbinguni tupokee udaktari anayemwakilisha Yesu mahali hapa. Inua mkono wako juu, sema amen. Tikisa, sema amen. Kule kwa watoto tikisa, sema amen. Sioni mikono, tikisa mikono, sema amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi daktari. Kama kuambii, ujue huyo kaja tu kujaza namba. Mwambie muamini daktari, na daktari mkuu atatuponya. Haleluya. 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 Upande huu haleluya. Hapa haleluya. Pale haleluya. Kule haleluya. Nasikia tuseme tu haleluya. Mkutano wote haleluya. Namuona Roho Mtakatifu mahali hapa. Naona nguvu za Mungu mahali hapa. Namuona Yesu mahali hapa. Namuona Yesu mahali hapa. Rabasakariba baba Masai. Simama kwa miguu yako, pokea nguvu ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Shangilia kwa kupokea kwa Yesu. Namuona Yesu ali hapa. Namuona Yesu akishuka. Namuona Roho Mtakatifu. Waliogonjwa wapone kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sante Yesu uliyetupa heshima katikati ya wenye heshima. Sante Yesu uliyetuinua kati ya walioinuliwa. Mwamini Yesu rafiki. Wacha kujiona mnyonge. Ukipita mahali unapigiwa vumbi tu unajidharau mwenyewe. No my friend. Yesu ametupenda.
Amen.
Haleluya. Yaani nasikia tu kusema haleluya. Haleluya. Pokea kupona kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakupenda kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya sifa kwa jina la Yesu. Jumapili jioni hapa tuliimba, tuketi, tuliimba, tuliimba, tuliimba. Haleluya, tuliimba. Niliona mchungaji akicheza. Eh? Huyo naye anyamaza, akupe utulivu wa kusikiliza. Haleluya. Liko iliandikwa hapa, liko tu kwa Yohana. Nasema ni Yohana 4:23. Naomba utulie kidogo nisome. Hata kama unaandika ungesubiri kidogo, nitakutajia tu. Biblia inasema hivi, 23, Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nilifikiri tutamalizia. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa.